Mi nataka kuongea kwa hizo mada mbili tu about uchumi, hiyo mambo ya mafuta. Hati unapata kama mafuta inapitia hapa Kenya wakipeleka UG ama wakipeleka TZ, alafu unapata kama bei ya mafuta huko ni chini na Kenya mafuta ni bei kali. Mimi nataka kumwambia Wakenya hivi, Wakenya, maisha bado itakuwa ngumu tu. Wacha kucompare hati Uganda na Kenya ama TZ na Kenya. Climate ni moja. Ukiangalia climate ya TZ na climate ya Kenya, kama ulisoma geography, climate ni moja. Unaweza pata kama saa hii juu hata Lake Victoria ni moja tu. Unaweza pata kama sea breeze ikitoka kwa sea ikikuja huku, ndiye vile inatoka huko TZ ikienda Kenya TZ, alafu tena huko Homa Bay pia inakuja tu Kenya, alafu ukienda hata Uganda pia inaingia huko. Ndio nataka kusema utapata kama Uganda inaia wanalima mara mbili. Some part of Kenya tunalima mara mbili. For example kama Luo Nyanza mimi natoka, tunalima mara mbili. Na kuna mahali zingine wanalima mara once in a year. Hata Uganda ni hivyo. TZ pia ni hivyo. Na sababu gani? Sisi tunapitia maisha magumu kuliko watu wa huko. Na sababu the reason why mafuta bei yake iko juu Kenya kuliko Uganda ama kuliko TZ. Watu waliko sisi tulikuwa najigamba hadi sisi tuko na wanaume wanajua kuchapa kazi. Wapi? Hakuna kazi wanajua kuchapa hata ngapi, hata moja. Na Wakenya sisi ndiye tuko wajinga hata kuliko kila mtu kwa hii dunia. Wakenya ni sisi ndio wajinga. Hata mimi kinisonga mimi ni moja wa watu wanapiga kura. Saa hii mimi kitu nimesha realize mbele yangu, mimi kwa maisha yangu hakuna siku inasema Ruto ni mbaya. Sababu gani? Nani ndiye mbaya? Chebukati ndiye mbaya. Chebukati ndiye alitangaza Ruto. Kwani wewe uliona je Ruto akibeba tu ile kitu akajitangaza Ruto peke yake? Alisema ai Ruto mimi ndiye nimewin. No. Chebukati ndiye alitangaza akasema Ruto ndiye the winner. Na sisi tunajua mahali Chebukati anakaa. Wakenya wote wanajua mahali Chebukati anakaa. Na kama hujui, sababu gani uweze Google kwa simu yake na hujui map ya kuenda Chebukati ni huko? Hata ukienda West utapata boma yake iko hapo. Chebukati anakaa kwa one of the estate hapa Nairobi. Tunaweza enda hapo. Tumuulize Chebukati. Tunataka result.
Stick to the mada.
Hata kama itakuwa kwa mara hiyo ndio itakuwa kwa uchumi ya juu.
Stick kwa the
Wewe unajua the reason why uchumi iko juu? Juu ya Chebukati. Juu si Ruto.
Ingia kwa mada.
Ndiye nasema wewe nyamaza, time yako itaingia kwa mada.
Hapana kitu kama hiyo.
Hakuna, wewe tulia bwana, hapa Kenya tuko kwa freedom ya kuongea bwana.
My friend,
Wewe nyamaza bwana.
my friend, bwana Songa tulia. Mimi ndio speaker.
Wewe ni speaker na wewe dikteta bwana.
Sikiza, sikiza. Kwa hiyo dikteta yangu utaenda ukae chini. Kama huwezi dwell kwa mada, utakaa chini ndugu yangu.
Wewe tulia bwana. Sasa wewe nikikuza Chebukati ni mbaya.
Huwezi taja Chebukati kwa mada.
Wewe nyamaza basi niongee.
My friend. Yeah, it's simple.
Au nitoe bado nitapata hao watu wa media nitaongea mahali wako.
Bas. Bas, kaa chini.
Juu watakuja kunitafuta.
Nipe kaa chini.
Wewe chukua hiyo karatasi yako mimi niongee bwana.
Kaa chini. Hapana. Kaa chini.
Sasa nikiongea na nini mimi ndio nikae chini? Na nikisema kweli watu wana nini?
Bwana simple, simple. Simple. Simple, simple.
Mimi sikai bwana, kwa ukipenda wanipige bwana. Hakuna.
Nini?
Sasa tumefanya nini?
Bwana kaa chini bwana. Kaa chini bwana.
Wasiweke, hata wakikataa wasiweke bwana. Wasiweke. Kwani mada gani? Mimi sijatusi mtu.
Bwana tuko na sheria, songa songa, enda kaa chini. Kama Mose ndiye aliongea kwa mada. Bwana kaa chini, kaa chini bwana.
Mada gani? Leta basi niimbe kwa hiyo mada yangu, kwa hiyo dakika yangu na nitoke. Wanataka niongee kwa mada.
Bwana huwezi kutupanga bwana. Kaa chini bwana.
Nitaongea kwa mada, wacha niongee.
Kaa chini bwana.
Sijamaliza 10 minutes.
Bwana kaa chini bwana.
Hakuna Sijatusi mtu wewe.
Hakuna, hautanipanga, hautanipanga bwana. Hautanipanga. Hautanipanga, hautanipanga. Hautanipanga. Muweke kwa akili yenu. Nataka muweke kwa akili yenu.
Hakuna noma nitatafuta watu.
Weka kwa akili yako ndugu yangu. Weka kwa akili yangu. Hapa unaenda na sheria, uendi na matakwa yako.
Si matako ya mtu bwana.
My friend, songa songa. Tumekuban 2 weeks. Hautaongea hapa.
Hakuna noma, kwanza naenda nyumbani, si lazima niongee bwana.
Hiyo tumemalizana nayo. Continue. Continue. Yeye enda ongea kwa nyumba yako.
Kwani nikiongea ina nini?
Continue bwana.
Hao ndio watu wananitafuta, watanitafuta na nitaniongea utaongea.
Kwa nyumba yako. Si hapa.
Nitaongea, si lazima niseme niongee hapa.
Oda, oda, oda.